Ukiangalia timing ambayo ujiulize swali, serikali yetu South Africa kule nina uhakika tuna mali nyingi tu, tuna mali nyingi South Africa. Mimi nina imani kabisa tuna mali zisizohamishika. Jiulize swali, kwa nini imekwenda kutaimiwa ndege yetu, kwamba mshtaki ambaye anadai fedha, kwa nini ameenda kuitarget ndege ya kwetu ambayo ilikuwa inatakiwa iruke ibebe abiria? Na nataka nikwambie Air Tanzania kwa service wanafanya vizuri, hata market kule South Africa tulishaanza kuicapture. Kwa hiyo vita hivi vinaweza kuwa vimejenga katika makundi mawili. Kuna vita vinavyoongozwa na watu wa ndani ya nchi ambao hawapendi kuona serikali yetu ikifanikiwa na wanapenda kuona kwamba serikali inachafuka, serikali inaonekana kwamba ina madeni, serikali inaonekana kwamba haiperform vizuri. Kwa hiyo kuna hayo makundi. Lakini pia kundi jingine ni vita sasa global competition katika swala zima la air competition kwa masuala kwa maana ya ushindani katika mashirika ya ndege. Watu walitegemea ATC ilikuwa ina kodi vindege, sasa hivi ATC imesimama, imenunua ndege zake na ni ndege za kisasa, ndege kubwa. Kwa hiyo picha ipo kwa namna hiyo. Sasa nikija katika kundi la watu ambao wanashabikia, ukweli ni kwamba kuna watu wamekosa uzalendo kwa nchi. Huo ni ukweli kwamba kuna watu wamekosa uzalendo kwa taifa. Tunasoma kwenye mitandao watu wanavyoshabikia ndege hii kuweza kuwa imekuwa seized South Africa. Lakini mbaya zaidi, mimi sitaki kutaja majina ya watu, lakini mbaya zaidi unaona kabisa ya kwamba kuna trendi ambayo huyu bwana anashawishiwa na watu kutoka ndani. Mimi sikatai, kuna mambo wanasema kwamba bwana, sisi wanasheria labda we can be flexible, sisi tunachoangalia na kuangalia custom. Kuna mtu unaweza ukafanya jambo la kusimamia kesi, lazima jambo la kwanza, hata kama unasimamia kesi, lazima utangulize maslahi ya nchi. Kwa hiyo pale unapokuwa wewe unachoangalia ni fedha bila kuangalia maslahi ya nchi, wewe tunakuita, sisi tunakuita kwamba wewe ni msaliti namba moja kwa taifa. Lazima unakuwa ni msaliti kwa taifa, kwa sababu nchi inapokuwa imejipanga kuanza kucapture soko la dunia kwa maana ya kurudisha heshima ya nchi, rais amehangaika, na hii ni yote inafanyika ili kumvunja moyo rais aone kwamba hata ndege zikienda kule Uingereza wanaweza kufufua makesi mengine ya hovyo hovyo ambayo kimsingi mtu anaweza ukasema kwamba anajipatia fedha bila kutoka jasho. Lakini ninachotaka kuambia ni kwamba sisi tunamtia moyo rais wetu, hizi mbinu tunazijua, zinafanyika kwa watu wa ndani, zinafanyika katika watu wa nje kwa lengo la kutaka kumdhoofisha rais akate tamaa. Yaani hilo ndo lengo. Akate tamaa, ajione kwamba shirika la ndege ile alilolianzisha halitaleta tija, akate tamaa aone ya kwamba sasa kumbe hatuna sababu ya kufanya hivi. Lakini mimi nataka kusema kwamba vita hii tutashinda. Hii vita tutashinda kwa sababu taifa letu limekuwa ni taifa la kudharauliwa kwa miaka mingi. Mungu ametunyanyulia katika taifa, tumepata rais ambaye ni jasiri, ameamua kusimamia maslahi ya kila maslahi ya taifa hili. Ndege zetu sasa zinakwenda mataifa ya nje, watu wanaona Air Tanzania ikipaa katika anga za dunia. Kwa hiyo na soko kwa kiwango kikubwa, hata kule South Africa ndege zetu zilikuwa zinapata abiria wa kutosha. Kwa hiyo vita imeanza kuchemka, na vita hii inakuja kupambishwa zaidi na wanasiasa. Mimi nawaita wanasiasa ambao walizoea kuwa na maslahi fulani katika serikali, kwamba kila wakifanya kitu fulani serikali ilikuwa inatetemeka. Sasa tumepata rais ambaye yeye he doesn't look the interest of politicians, yeye anaangalia interest ya nchi na walipa kodi wake. Kwa sasa huyu rais ameonekana kutokuyumba. Kwa hiyo hawa politician wanaona kila chochote wanachokifanya wanafanya chokochoko ili kusudi wamtangaze kwamba is a failed president. Lakini ninachotaka kuambia ni kwamba dunia inaona, Watanzania wanaona msimamo wa rais, heshima aliyoleta kwa taifa letu. Na mimi ninachosema ni kwamba tusife moyo. Kama hizo ni fedha, walifikiri kwamba tutaacha kwenda kuitoa ndege. Huyo mtu kama alikuwa anatumiwa kwa lengo la kutaka kutudhoofisha, kutuchafua, serikali yetu najua kwamba ni makini, italipa zile fedha na ndege zetu zitaendelea kufanya kazi na tutaendelea kukompiti katika dunia kama kawaida. Lakini wito wangu pia nautoa kwa watu ambao walishazoea yale mambo, wanatekenya kidogo, wanaitwa, wanatulizwa, wanafanya hivi, wanapata maslahi ya fedha bila kuvuja jasho. Rais Magufuli, usibadilishe msimamo wako, kanyaga hivyo hivyo mpaka utakapomaliza miaka yako 10, utende nafasi ambayo Mungu alikuwa amekupatia kwa hili taifa, urudishe heshima ya nchi, watu waheshimiane. Kama atakuja rais mwingine ataamua kufanya mambo ya hovyo, huyo itakuwa ni zama zake, lakini zama zako umejipambanua kwamba rais ambaye umeamua kusimama katika misingi ambayo haiyumbishwi na mtu, wewe unachoangalia ni maslahi ya taifa. Na sisi wabunge wa Chama cha Mapinduzi baadhi yetu na ambao tunaona kabisa kwamba hili sisi tunaliona kwetu, sisi tunaliona kwamba ni uzalendo. Sisi tuko pamoja na wewe Mheshimiwa Rais, tunakuunga mkono, we will stand of you, ilije mvua ije jua, sisi tutasimama na wewe kuhakikisha kwamba kile ulichokiasisi kinapata kuwa na consistency katika nchi, na vizazi vinavyokuja viweze kuja kuona ya kwamba kuna vitu ambavyo ulikuwa umevianzisha, umevijengea msingi, vitadumu kwa miaka mingi kwa ajili ya maslahi ya taifa.
Kwa hiyo niseme tu kwamba wale ambao wanafikiri kwamba wataikatisha serikali yetu tamaa, walikuwa wanafikiri kwamba labda shirika letu la ndege kukamatwa kwa ndege yetu sasa tutakuwa tumepata aibu. Hatujapata aibu. Hii sana sana hii mimi nawaomba watu wa serikalini iwatie chachu, mjue kwamba mko katika right track. Hizi ni mbinu za kiushindani ambazo tukisema kwamba tusarende haraka tutawapa watu ushindi, watashangilia na tutajikuta sisi ndio losers. Lakini sasa hivi ninachokiona ni kwamba na ndege yetu hivi karibuni tutaanza kwenda China. Tunaona China namna gani watalii wanazidi kuja kila baada ya miezi kadhaa, watalii wanakuja kwa wingi sana katika taifa letu, nchi yetu inapata mapato. Lakini haya yote tusipokuwa na jicho la karibu, tunaweza tukaona ya kwamba watu wanatushinda katika hivi vita vya ushindani. Lakini sisi tuendelee kuwa na msimamo, ndege yetu irejee, iendelee na ruti zingine, na hawa watu wanasiasa wanaotumika ndani na ya nchi na nje ya nchi kwa lengo la kufikiri kwamba wataidhalilisha serikali, let me tell them, hichi wanachokifanya kinaandikwa katika historia ya mioyo ya watoto na vizazi vyote. Dr. John Joseph Pombe Magufuli kazi anazozifanya zinaingia kwenye akili za Watanzania wote. Kwa hiyo juhudi zozote zinazofanywa kwa lengo la kutaka kumuintimidate rais, kwa lengo la kutaka kufanya sabotage ya aina yoyote kwa serikali, Watanzania wana akili. Kwa hiyo kama wao wanajidanganya kwamba itawajengea popularity katika mazingira ya political atmosphere, mimi nakwambia wanapoteza muda. Watanzania wana akili, wanajua nini rais wao anakifanya, wanajua nini serikali yao ya awamu ya tano, serikali ya Chama cha Mapinduzi inakifanya. Kwa hiyo mimi ninachokisema ni kwamba sisi wazalendo tunaendelea kusimama na nchi yetu. Mbinu za kibepari zilitumika sana kudhoofisha juhudi zote zilikuwa zinafanywa na wana mapinduzi, watu wazalendo wa Afrika, na wengi walikata tamaa wakafa. Lakini sisi serikali ya awamu ya tano tunamwambia rais asikate tamaa. Sisi wabunge wa Chama cha Mapinduzi na baadhi ya wabunge wazalendo wa vyama vingine kama watakuwepo, tunamuunga mkono, na kila mapambano yanayoguswa kwa lengo la kugusa chochote kilichoasisiwa na serikali asifikiri ya kwamba anaguswa yeye rais. Tunaguswa wote wa Tanzania wenye mapenzi na nchi, na tunasimama na rais wetu. Na nataka nikuhakikishie ndugu waandishi, vita hii serikali ya CCM, serikali ya awamu ya tano, serikali ya JPM inakwenda kushinda this battle, tunakwenda kushinda hii war, na dunia itakwenda kujua kwamba tumeamua kwa dhati kusimama, hata kama wataamua kutukata paka na mikono. We will not surrender. Tutaendelea kusimamia nchi yetu, tutaendelea kusimamia kile ambacho tunaamini kwamba kitaleta mageuzi katika uchumi wa taifa letu kwa maslahi ya nchi yetu.
Kingu, hii ni vita au mtu anadai deni lake na dawa deni kulipa inakuwaje vipi?
Ndugu yangu, uchumi wa kibepari una tekniki nyingi sana. Wewe ujiulize, sisi Tanzania hatuna mali ya ndege peke yake South Africa. Na ukitaka kuamini kwamba hii ni vita, mimi sitaki kusema maneno mengi sana, lakini nataka kuambia kwamba serikali ya Tanzania haina mali ya ndege peke yake. Kwa hiyo kimetaimiwa ndege kwa sababu wanajua ya kwamba wakitudhoofisha pale tutakata tamaa. Na vita hii inakuja na kueleza. Unajua, ngoja mimi nikwambie kitu kimoja. Watu wanafikiri kwamba sisi tunaosema vita, wanafikiri kwamba sisi, unajua na sisi pia ni binadamu, tuna akili. Yaani mimi ukinifanyia jambo ambalo najua kabisa kwamba hii ni hujuma, mimi ni mtu mzima nina akili, naweza nikaona. Kwa sababu ujiulize kwa nini kwa muda mfupi tu wamekwenda kuitarget ndege yetu. Tuna vitu vingapi mali za nchi yetu ambazo ziko kule South Africa ambazo hazihamishiki, ambazo zinaweza kuwa mtu akaenda mahakamani wakaamua kuzisizi wakaenda kutarget ndege. Lakini ninachosema ni kwamba sisemi kwamba serikali yetu isimlipe huyu mtu, la hasha. Lakini bado nasema kwamba huyu mtu alikuwa bado ana nafasi ya kuja kuiambia serikali kwamba kuna madai haya kuliko kwenda kufanya kile kilichofanyika, kwa sababu kilichofanyika ni kwamba ni kwenda kuwa discourage abiria walikuwa katika ndege yetu. Abiria wanajiandaa kuruka, wanaambiwa ndege imekamatwa, dunia inatangaziwa ndege ya Tanzania imekamatwa. Hiyo ni kuitangazia dunia kwamba Tanzania hailipi madeni, kuichafua nchi na kuleta fedheha kwenye nchi. Lakini nyinyi hamwezi kuliona hilo kwa sababu huyu mzungu South Africa, ndugu yangu, kaka yangu huyu South Africa huyu, hawa mabepari hawa, mimi siwezi kumuita jina baya, lakini ni jina ambalo analistahili kwa sababu hata baba wa taifa liliona hilo. Ndio maana Arusha Declaration ilimwangukia, waka nationalize mashamba yake, mali zake alizokuwa nazo. Lakini lile Mwalimu Nyerere alifanya pia, na ndo sisi tunamuita baba wa taifa na watu wote tunapiga makofi kwa Mwalimu Nyerere. Alifanya vile kwa ajili ya interest ya nini? Kwa ajili ya interest ya nchi. Haya, twende vizuri, umeshinda kesi mahakamani, bado serikali ya kwetu sisi ni serikali huru, ungeweza kutumia channel zingine ukaikumbusha serikali kulipe pesa kuliko kwenda kufanya kile kitu walichokifanya. Wao hawawezi kuwa na uchungu. Sisi wazalendo ndio maana tunajitokeza kama hivi kuzungumza kwenye media, kwa sababu tunaona kwamba ni mipango ya kishetani inayofanywa kwa lengo la kutaka tu kuifanya serikali ionekane kwamba ilifanya investment ambazo ni za hovyo. Kwa hiyo kwa hali ya haraka haraka tu, mwandishi kutoka Global, nataka nikwambie kwamba sisi pia sio wajinga kusema kwamba hizi ni hujuma. Hatukatai kwamba deni lile lilikuwa Kulipa serikali yetu mpaka sasa hivi, mnajua Rais Magufuli alikuwa ametenga billions of shillings kulipa madeni ambayo nchi yetu ilikuwa inadaiwa kutoka kwa nchi wahisani na kutoka kwenye mashirika mbalimbali ya kimataifa. Kwa hiyo hata watu binafsi, wakandarasi wa ndani na nje, serikali yetu imeendelea kuwalipa. Lakini hichi kilichofanyika, nataka nikwambie 100% hakihitaji sayansi ya kujua maroketi yanavyorushwa. Hii ni hujuma, na ninataka nikwambie upo wakati wa Tanzania watakuja kujua mbivu na mbichi, kwa sababu hata wanasiasa wa ndani ya nchi tuko kwenye magrupu, tunaona komenti za watu wanavyozungumza, tunaona jinsi watu walivyofurahia hichi kitendo, tunaona kebehi za watu zinavyotolewa kwa serikali yetu. Kwa hiyo kwa mtu mwenye akili unajua kabisa kwamba this is a ceremony kwa upande wa watu wa pili, lakini kwetu sisi wazalendo tunaona ya kwamba ni jambo ambalo si jema na ni jambo ambalo tunatakiwa tulipige vita. Lakini kama wanafikiri kwamba watashinda hii vita, let them go, kwa sababu sisi tunajua rais anavyohangaika kufufua na kuiweka nchi katika misingi. Mungu yuko upande wa rais wetu na yuko upande wa serikali yetu.
Ukiwa kama mbunge kijana sasa, nini solution nadhani kuweza kumaliza hili tatizo?
Lakini hapo hapo naongezea, Waziri Jafo ashakunukuliwa akisema kuwa kuna watu ambao wamefurahia hili jambo kutokea. Wewe kama mbunge au mtu ambaye kitu gani ambacho cha kuongea?
Kwanza kabisa mimi niseme kwamba nianze na swali la mwandishi wa kwanza kwamba nini solution? Solution ni kwamba kikubwa mimi ninachotaka kuishauri serikali, ninapotaka kuishauri serikali wajue kwamba tumeingia katika vita, tumeingia katika shughuli za kutengeneza uchumi ambao unagusa maslahi ya global, kwa maana ya dunia. Kama tumeingia katika shughuli za kiuchumi ambazo zinagusa maslahi ya global, jambo la kwanza lazima tuchukue tahadhari katika kila jambo tunalolifanya. Lazima serikali na mifumo yetu ya dola iwe macho kabisa kabisa kuangalia kila element zozote zinazotaka kuleta hujuma kwenye nchi yetu. Na yale mambo ambayo tunafikiri kwamba yanaweza yakatukwamisha, tujaribu kuwa active, na wakati mwingine wanaweza wakafanya kwa surprise. Kwa hiyo sisi vyombo vyetu vya dola, idara zetu za usalama ziwe active ndani na nje ya nchi kuhakikisha ya kwamba uchumi ulioasisiwa na rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli unalindwa kwa gharama yoyote ile, ili kusudi tusiweze kuvunjwa moyo. Lakini la pili umeuliza swali kuhusiana na kauli ya Jafo. Mimi nimeizungumza kauli ya Jafo, alichokisema nimekizungumza hata mwanzo. It's obvious kwamba alichokisema Jafo namuunga mkono 100%, kwa sababu ukiangalia nature ya surprise ya hukumu iliyotolewa katika mahakama ya Gauteng kule South Africa, utagundua kabisa ya kwamba kulikuwa kuna strategic plan zimeandaliwa kwa lengo la kutaka kufanya sabotage katika operation za Air Tanzania huko South Africa. Na ninataka nikwambie hawa ambao wamekuwa spotted, kama itakuwa ni kweli, mimi naiambia serikali yangu mambo yanayohusiana na economic sabotage tuliyaruhusu kipindi cha colonialism. Wakoloni walivyokuja wakafanya economic sabotage, Ulaya ikaendelea, Afrika ikawa underdeveloped. Ni wakati muafaka sasa kuvitumia vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama tunavyovijua kuhakikisha kwamba tuna block kila namna ya economic sabotage zinazoweza kufanyika kwa ajili ya kuumiza uchumi wetu. Na nataka niwahakikishie, kwa sababu Watanzania zaidi ya 95% wako wanamuunga mkono rais wao kwa mageuzi makubwa wanafanya ya kiuchumi. Hizi attempt ninazowaambia wanazozifanya kwa lengo la kumdhoofisha, wanafikiri watamdhoofisha rais, watakidhoofisha chama kilichopo madarakani, wataidhoofisha serikali ya chama kilichopo madarakani. Nataka nikuhakikishie hawatafanikiwa, kwa sababu nina imani 100% Mungu yuko upande wa taifa letu, na maamuzi yaliyofanywa na Mwalimu Nyerere mimi nayasimamia kama mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Mwalimu Nyerere alifanya maamuzi sahihi kwa sababu sera ya kufanya nationalization ya mali ambazo zilikuwa zimepatikana huenda kwa njia ambazo hazikuwa halali. Wewe ukani imagine watu kwa wanamiliki maranchi maeneo makubwa. Mwalimu Nyerere alisimamia sera yetu ya nchi kwa wakati huo. Mwalimu Nyerere alikuwa sahihi, na tawala zilizopita kama zilifanya juhudi za kumlipa huyu mzungu, mimi hilo sitaki kuingia ndani sana, lakini mna msimamo wangu naendelea kusema ya kwamba Rais Magufuli na serikali yetu ya awamu ya tano tutashinda hii vita. We will win this war.
Okay, kumaliza malizia tu mheshimiwa, nafikiri kwa kuzuiwa ndege kule South Amini Kusini inaita picha gani Tanzania au inajenga view gani?
Kwa kweli picha inayojengeka ni kwamba ndio hivyo ninachokisema ni kwamba kuna watu ambao wao wanafurahia. Nyinyi mnaweza mkafikiri kwamba hii issue ni issue ya deni, lakini sisi kwa watu ambao tunaona mbali tunaona kwamba hizi ni mbinu za kibepari za kutaka kudhoofisha pembe zinazoota za kukua kwa uchumi kwa taifa letu la Tanzania. Na ndio maana kwa mtu mwenye akili iliyotulia, kwa mtu anayejua nini nchi yetu na wapi inataka kwenda, kwa mtu ambaye ni mzalendo, atakaa atajihoji tunapata faida gani kushabikia haya. Lakini ninachotaka kuambia ni kwamba athari iliyotokea ni kwamba kwanza kuna abiria ambao Watakuwa waliumizwa na hicho kitendo kwa kukosa safari zao, whether kwa kubadilishiwa ndege, kwa sababu huenda walikuwa wanapenda huduma za Air Tanzania. Lakini pia hii ni kuipaka matope nchi yetu ionekane kwamba ni nchi ambayo haifuati utawala wa sheria, nchi ambayo hai govern katika misingi ya principles of rule of law, kwa maana ya kwamba labda huyu bwana alishinda kesi, deni halijalipwa. Ninajua madeni kweli taifa linaweza likawa linadaiwa, lakini nchi ina vipaumbele vingi. Nchi ina vipaumbele vingi kama utawala uliopita na huyu mzungu, kwa sababu hawezi kuwa mzalendo. Kama alilipwa, alikuwa anadai pesa za Kitanzania kama milioni sijui, ukipiga sijui 15, ukipiga piga hesabu zinakuja kama milioni 50 wakati huo. Lakini ukija kuambia kwamba serikali ya Dr. Kikwete ilimlipa karibia dola milioni 20, karibu hizo ni karibia bilioni 45. Sasa kwa mtu mzalendo angeweza kusema kwamba hichi kiwango nilicholipwa it's enough, lakini hawa mabepari hawana uchungu na nchi, they cannot feel that pain ambayo Watanzania sisi tunayo, hawawezi kuwa nayo at all. Kwa hiyo sisi kama nchi lazima tuliseme hilo kwamba sisi tuna uchungu na taifa letu, sisi tunaumia, kiwango cha fedha kilicholipwa ni kikubwa, lakini bado kwa sababu ni mahakama ziliamua na wanafikiri kwamba wataweza kulikomesha taifa letu. Kwa hiyo system, serikali yetu natoa wito, lipeni hilo deni, ndege ya Air Tanzania endelee kufanya kazi, tuendelee kulijenga taifa letu. Sisi hatutaweza kukatishwa tamaa, tutakutana na vita vikubwa zaidi ya hichi kilichotokea. Mimi nataka niwaambie Watanzania, katika haya tunayoyafanya, taifa letu lijiandae kukutana na mambo ya hovyo na mabaya kuliko hili lililotokea. Njia pekee yake ya kukabiliana nayo ni kuviandaa vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama. We have to be standby. Kila vita itakayojitokeza ya kiuchumi, lazima serikali yetu iwe macho, tukabiliane nayo, kwa sababu ninajua kwa hii kasi tunayokwenda nayo, tukubaliane kwamba tunakwenda kukutana na vitu vizito na vya hofu kuliko hichi kilichotokea ya ndege yetu kuwa seized South Africa.